It's okay. Thank you. Asanteni watu wa Malava, Mirembe, Mirembe Handi, Mirembe Vosi, Mirembe Toa. Asante. Mwaseo. Kumbe mnajua hata Kikamba nyinyi ni makuso ile ya Rigathi. Tumefika hapa leo zote kama United Opposition kuja kuwaulizeni kwa heshima zote, huyu ndugu Panyako huyu apatiwe kura Alhamisi ijayo. Unajua tunazoea kusema 27 November, ni wiki ijayo. Wangapi wako tayari kumpatia hizo kura? Mimi wakati naposema Wiper komboa Kenya ni sisi zote. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Nikisema komboa Kenya sema one term. Hata unaona kofia yangu imeandikwa one term, sio ile ya kizungu one term. Unaona imeandikwa? Basi harambee. Asanteni, komboa Kenya, eh? Wiper, Wiper, DAPK, Jubilee, zote tunakomboa Kenya, ama sivyo? Alafu nikisema harambee one term, harambee. Kwa hivyo basi, kwa nini tuje namna hii? Hebu angalieni sura ya Kenya iko hapa kwenu leo. Ni kweli si kweli? Yule wakili Have ingawaje anatoka huko, yule wakili alikuwa president wa Law Society of Kenya, ana sifa ngumu nyingi zaidi hata Kenya nzima na hata duniani. Tumpigie makofi huyo jamaa. Akasema yeye alikuwa kwa chama cha UDA na Ruto huko amehama. Kama Ruto anawachwa na president wa Law Society, huyo amekwisha. Mimi pia ni wakili, ama sivyo? Unaona wakili mwingine Ndengwa, wa wakili wa Kenya wote, kwa sababu anaelewa na sheria na vile serikali ya Ruto imehujumu msimamo wa kisheria. Hakuna wakili ambaye ako na akili timamu anaweza kuwa upande wa Ruto. Lakini jina hili limesikika kila mahali hapa kwenu, ati Faruk. Faruk nani? Jamaa kwanza, sidhani mimi namuelewa, sidhani kama ameenda shule. Anakuja hapa kuandaa Waluhya, lakini uamuzi ni wenu. Liona tumekuja kwanza, muone vile tumekuja. Yule gavana wenu natembea, unaona huyu Maraga, my friend Omingo Magara, seneta huyu Khalwale. Kama Ruto amewacha na Khalwale, amebaki na nani? Kama Bullfighter hayuko na yeye, amebaki na nani? Kwa hivyo Wakenya wameamua ni Wakenya kwa upande mmoja na William Ruto kwa upande wake mwenyewe, na ndio nasema one term. Jana ametoa taarifa, anasema anataka kuanzisha miradi ya mashilanga 50, na huku anajua. Kwa mfano, mimi nilikuwa na makamu wa rais wa President Kibaki, mnakumbuka hayo? Mnakumbuka hayo? Tuna uzoefu, hatuna uzoefu? Tunao, hatuna? Sasa Ruto akisema anadanganya Prime Minister wa Uingereza, walikutana huko Misri, mji inaitwa huko, mji mkubwa sana kwa historia. Wakakubaliana Waingereza watasaidia Kenya kujenga High Grand Falls ambayo ingetoa umeme zaidi ya megawatts 700. Yeye jana anasema nadanganya Kenya nzima, atajenga, na yeye amesimamisha hiyo kwanza. Inaletwa kwa ile mpangilio inaitwa public private public participation. Kwa hivyo uongo huu wa kiongozi mzima wa Kenya wamechoka nao. Huyu Faruk aulizwe kwa mfano, wakati watoto walikuwa wanauawa, wakati watoto wanakuwa abducted, wanawekwa ndani ya masubaru, ni nani alikuwa komanda hiyo kikosi? Kikosi hicho hicho hicho. Na tutakuja tuambieni ukweli, kwa sababu kusema kweli wengine watapelekwa mbele ya mahakama mwishowe wa mambo haya, kwa sababu Kenya wanataka nchi ambayo inatawaliwa kisheria. Kwa hivyo leo nimeshangaa, na nyinyi watu wa Malava mjipigie makofi kwa sababu polisi amekimbizwa na nyinyi hapa leo. Nasikia mlikuwa na mkutano, akaja akatimua mbio, wengine akatimua mbio. Hapa ametumuliwa na wananchi. Imefika mahali wananchi waseme tunataka nchi yetu. Nyinyi mko mbele, mstari wa mbele kusema Kenya itakuwa ni yetu, ni watu wa Mbaluya wote na Wakenya wote. Kwa hivyo tukitoka hapa, kama vile my friend hapa amesema Malava atu anatungojea, mimi nimezoea kupigwa tear gas na polisi na bado niko hai. Wanapiga tear gas, walitupiga na Raila ambaye amelala. Unajua mzee wetu amelala. Tulipigwa tear gas 2013, 2017 na bado tuko, na lazima nchi isimame. Kwa hivyo nimekuja hapa niwaambie watu wa Malava, msikubali kuuziwa uongo. Uongo ndio ile kitu kibaya zaidi, lakini mkijikakamua au watoto watapata nchi ambayo wanaweza kujivunia. Ruto ameharibu elimu yote. Yule Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu. Sasa kwenda chuo kikuu Kenya hii ni kama mtu anatarajia kwenda mbinguni, hawezi. Mzazi hawezi. Walimu wa chuo kikuu kwa mara ya kwanza wameenda hata mgomo, wanagoma. Hiyo my friend Eugene anasema sha shi sho shu, hiyo imeanguka. Linda mama ndio hiyo imeanguka. Na hajajaribu jana, hakuongea juu ya the rule of law, ulinzi wa katiba, kwa sababu wote hawa public officers, mawaziri ndio wanaenda kila mahali, wametupwa na Ruto na pesa nyingi nyingi. Hapa tayari ametumia zaidi ya 300 million shillings kuangusha tu mtu mmoja. Tumekuja tushikamane na tufunge hiyo hoteli ya kina Faruk, tuambie watu wa Malava mkomboe heshima yenu. Lakini kwanza mnikubali niwashukuru ndugu zangu hawa, huyu gavana anatembea, huyu my friend Senator Khalwale, my friend Eugene Wamalwa, Senator Malala. Ile muungano tumeona hapa leo ni muungano wa kweli, si wa kweli? Wangapi wanasema washikamane namna hii mpaka Ruto awe one term? Mengine tuanze kuongea baadaye, msije mkajali. Kuna wenzangu nilikuwa na wao kule, mnakumbuka ma DVD, sio? Wanasema weta, hao walikuwa ndugu zangu, wao wameamua kwenda retire mapema. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema waende retire mapema, ndugu zangu? Kwa hivyo asanteni, asanteni tena. Panyako, hebu inua mkono ndugu yangu, ukimwangalia huyo. Wangapi tena watampigia hizo kura? Now I'll pass over the microphone to Khalwale, tusonge tu namna hiyo, sio? Na mtania radhi, niko na homa, sitaki kuisambaza. Thank you.
Vana.